Karibu tena kwenye ile show pekee ambayo tunatimiza ndoto za watu kukutana na mastaa wao. Inaitwa Ishi Kistaa. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Tumetimiza ndoto za watu wengi sana kukutana na mastaa wao. Inawezekana ni nafasi yako sasa kukutana na star wako, kwenda kupiga shopping ya nguvu, kwenda kula dinner, unajua zile one to one mnazungumza, kuna vile vingi ambavyo ulitamani kumwambia muda mrefu lakini hukupata nafasi. Ila inawezekana ni nafasi yako sasa. Utaandika neno star kwenda namba 15670. Na kama haitoshi inawezekana wewe ndo mshindi wa kipindi kinachokuja. Tayari tuko na mshindi wetu wa kipindi cha leo. Twende tukaone jinsi ambavyo anatimiza ndoto yake. Singida Mkombo ametokea mshindi wetu wa leo wa Ishi Kistaa. Mshikaji anaitwa Seif, amekutana na star wake anaitwa Nikki wa Pili. Nikki wa Pili ni mtu wa hip hop, ni mtu conscious sana, lakini jamaa amepigwa maswali kinoma noma. Najua unatamani kwenda kutazama ambavyo walienjoy Kistaa zaidi. Na wewe pia unaweza kupata nafasi ya kuwa star. Ni rahisi sana, unachotaka kufanya, chukua simu yako, ingia sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, andika neno star kwenda namba 15670 na utaweza kupata nafasi. Maybe kesho unaweza kuwa mshindi wetu wa Ishi Kistaa. Sasa twende ukaone jamaa ambavyo aliishi Kistaa na star wake.
Asigombani. Thanks. Bali shati langu lichagua kama mmeliuza nini?
Hatujui nani kalitoa. Kuna jeans, kuna t-shirt, kuna pants.
Una nyeusi?
Nyeusi hamna. Kuna hii na hii.
Sawa, kama umeipenda sio issue. Eh?
Mguu mdogo, hii inatosha.
Shati.
Shati ngoja nichukue.
Mashati. Mashati haya hapa yote ya kiume, ya vijana. Shati hizi nzuri. Za kuvalia jeans. Au unataka kuvalia suruali ya kitambaa? Za kuvalia jeans kuna hizi.
Sio kubwa kwangu hizi.
Tunatafuta size yako.
Unaumiza.
Fresh.
Fresh sana, unapendeza.
Uko poa.
Wewe unajionaje?
Naona fresh.
Toa basi nani hiyo lebo. Hebu sogea basi upige picha moja tuone unapigaje. Hapo vipi?
Hapo poa.
Zinge umefunga eh?
Yeah.
Umeridhika nini?
Fresh kabisa.
Sasa ina noma watu walipe jamaa hapa afu kasi nipige story mbili tatu za Singida nini?
Eh. Au sio?
Eh, poa chali.
Haina noma. Ah, sawa.
Unanipenda mimi au na weusi wote?
Ah, weusi wote kwa sababu yani hata show zenu hata mkijaga pale Singida lazima nihudhurie.
Nyimbo yangu unaipenda sana nyimbo gani?
Ah, nyimbo naipenda sana yani kuliko zote. Nasema zote tu nazipenda, lakini nyimbo naipenda kuisikiliza huko huko wewe Joh Makini na Jiwarawara, ile bei ya mkaa.
Ah.
Yeah, bei ya mkaa. Hizo
Wewe zile nyimbo unazipataje? Unategemea redio au unazipata, una nyimbo zinapokeaje?
nyimbo naweza nika download kupitia simu yangu ya mkononi.
Mkito.
Naam, yani mkito.
Unatumia Mkito.
Yaani mara nyingi ndo nazipata kwa yani kirahisi zaidi. Kirahisi zaidi yani ndo kupitia mkito.
Singida unakaa sehemu gani pale?
Singida mimi nakaa sehemu moja panaitwa Mitunduruni.
Pale pale mjini.
Pale pale town yani. Mitunduruni iko karibu na Ile bwawa fulani la Singidani laitwa.
Hii mara yako ngapi kuja Dar?
Hii ni mara kama ya 5 hivi.
Una ndugu hapa unakuja kwa shughuli zako?
Kuna ndugu hapo, saa zinginezo huwa nakuja mwenyewe kwa shughuli zangu yani. Naweza nika
Ulichokutana na mimi unataka kuniambia kitu gani?
mimi ni fans wako. Yaani nachotaka kukuambia labda yani labda yani ni kuhusu nani?
Mbona uje?
Kuhusu unajua tena ukishakutana na star mzee.
Ah, kula. Acha mambo yako. Alafu mimi sio star, mimi mtu wa kawaida. Mbona watu sio mambo yako?
Wewe hamna.
Wote ni watu mimi na kipaji cha kurap na kipaji cha umeme. Sema tu sasa mimi kipaji changu maarufu, lakini umeme na wenyewe ungekuwa maarufu na ungekuwa mtu maarufu.
Ni kweli, lakini wewe unaweza kusema labda unajiona mtu wa kawaida. Kwa mfano kama hapa hivi watu wanaweza kupita pita kama hivi, si unaona kabla watu kama wako busy na mambo yao. Lakini tofautisha unapokuwa hapa na unapokuwa Singida pale. Watu wanakuja na kukimbilia nini, nataka wapige picha.
Ah.
Kwa hata mwenyewe kuna siku nimekuja pale Singida pale, nikashindwa kupiga, yaani nikatafuta nipige picha na wewe nikashindwa.
Uko guest house.
Ilikuwa Fiesta. Ilikuwa Fiesta, mlikuwa pale kwenye hoteli moja inaitwa KBH, iko karibu
Stendi.
na ziwa. Ile KBH iko Singida ni kule.
Ah, kule hivi. Kushuka hivi.
Iko huko.
Kwa hiyo pale una ofisi kabisa.
Ofisi yetu iko pale,
Wewe na nani?
niko na watu kadhaa, lakini kwenye upande wangu, yani kwenye ile ofisi yetu kuna section tofauti tofauti. Yaani kama mimi hapa ni umeme wa magari, unaona? Na kuna mechanics kawaida, engine nini. Alafu kuna ya
Unaitwaje? Unaitwaje ofisi?
Curve Garage.
Platform itangaze. Watu wanakuona hapo wanasikiliza gereji yenu mtapata wateja.
Ni kweli ina section nyingi yani.
Inaitwa nini? Hebu tumia kama dakika 2 hivi, elezea gereji yenu iko wapi na toa huduma gani?
Okay. Kuvu ni garage ambayo iko pale nani mkoani Singida. Kuna yani ni kituo, yani tuseme ni kituo cha ushauri. Yani neno tu Kuvu lenyewe ni kituo cha ushauri na ufundi stadi, umeona? Kwa hiyo kuna ujenzi, yani matofali pale wanafyatua, wanachana mbao mle mle ndani. Kuna magari yanatengenezwa pale pale ndani. Kuna wanaochomea hizi grills mle mle ndani wapo. Yani ni kila kitu kinafanyika mle ndani.
Kwa hiyo unafanya umeme wa magari.
Yeah.
Nafikiri hivyo ulivyoelezea utakuwa umemvutia mtu kuja hapo kwako.
Tuko vizuri.
Hujasema, ukusema kama mko vizuri. Nimekwambia uelezea ukusema.
Okay. Yani tuseme yani kifupi tu kwanza, yani ukitoka pale ni hautoki.
Kutoka pale utoke.
Hautoki.
Ah, kwa hiyo ukiingia huko unabaki huko.
Hapana. Yani inamaanisha ni kwamba yani ukitaka nyumba kuanzia msingi, yani kila kitu hadi rangi nini, kila kitu pale kina
Mbona sema mara kwanza usema ni garage? Kumbe sio garage.
yani ile pale ni garage, yani ni kituo.
Huko mjini ukisema garage tunajua labda msema kutengeneza magari nini.
Hapana, yani sio garage peke yake. Ndio maana nimesema kile ni kituo cha ushauri na ufundi.
Ushauri juu ya nini?
Kuna vijana wanafundishwa mle mle ndani. Wanatoka kuanza kujiajiri wenyewe
Ndio ushauri juu ya nini?
juu ya mambo ya kiufundi yani. Yani pale ni unafundishwa. Yani unafundishwa kuwa mjasiriamali.
Kwa hiyo pale ulianza kama mwanafunzi au baadaye ukaja
Mimi kama mimi hapa nilianza kama mwanafunzi pale ndani.
chips ya ujala kabisa.
Mimi kama mimi nilianza kama mwanafunzi pale ndani. Lakini mpaka sasa hivi na mimi na vijana wangu ambao nawafundisha mwenyewe.
Unalipo sasa hivi.
Sefu ni mtu mchangamfu, namuona yuko excited. Ingawa alikuwa muoga muoga na nini.
Lakini amejitahidi kwa kiwango fulani. Yeah, shopping pia amefurahia, lakini hakuwa freak hivyo. Alikuwa na mimi nilikuwa nataka yeye achague kufuatana na utashi wake. Sitaki mimi ninavyovaa au ninavyoamini mimi iwe yeye. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimejiavoid kabisa kumshauri achukue nini au achague nini. Lakini nafikiri yeye alikuwa amefikiri kwamba mimi nitakuja kumchagulia, lakini mimi naamini kwamba kuvaa ni utashi wako wewe mwenyewe. Yeah, nimemwona ni kijana ambaye yuko ambitious na hicho anachokifanya na anaamini katika hicho. Alafu ni mjanja mjanja, lakini ingawa anaonekana yuko mpole, lakini ni mtu mjanja. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi, unajua sana mtu ambaye umfahamu lakini anakufahamu hasa nyimbo zako. Unakuwa nimeelewa kwamba mimi ninamaanisha nini kwa mafansi wangu. Kwa hiyo big time yani. Hii nasema ni platform, na sio tu platform, ni uwanja wa kujifunza kwa unajua, kwa sababu ukiwa unaimba mziki unakuwa na watu wengi sana wanafuatilia mziki wako. Wana comment kwenye social network na nini, kupigia simu. Lakini ukikutana na mtu face to face hivi unajifunza mara 30 ya kukutana naye kwenye social media. Lakini pia unajua watu wengi wanawapenda wasanii au wanataka kujua ni mtu aina gani, kukaa naye karibu. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo naweza kusema ni mlango ambao unafungua ndoto za mafans wengi kwa kweli. Nafikiri wasanii wengi wapate waitikie sana, na ningependa iende mikoani sana, kwa sababu hapa watu Dar es Salaam wanaona wasanii wengi, lakini waende wazunguke mikoani, tafute loyal fans, wawakutanishe na wale watu ambao walikuwa wanaota kukutana nao, wabadilishane nao mawazo. At least na watu wengine wawe na idea kwamba msanii ni mtu aina gani, anafikiri vipi, umenielewa? Kwa sababu unajua TV, gazeti, mziki unakupresent msanii kama bigger than life, yani wewe ni mkubwa kuliko maisha. Lakini ukikutana na fans wako hivi karibu, anaelewa kumbe wewe na yeye ni sawa tu, isipokuwa kinachotofautisha ni ile talent ambayo uko nayo. Nafikiri ni daraja ambalo linatakiwa lizibwe sasa. Ni vizuri as an artist ukakutana na mfano wako, ukabadilishana mawazo, unapata insight, unapata kitu kipya kwamba okay, kumbe mimi watu wananitafsiri hivi. Kwa hiyo na wewe utajua okay, yapi yadumishe na vitu gani uvitoe. Na kwa namna hiyo nafikiri kama as an artist utaendelea kukua na kukua na kukua. Yeah.
Naitwa Seif. Niko hapa kwa ajili ya Ishi Kistaa. Kifupi nimeenjoy, nimefanya shopping, nimekula msosi mzuri, nimeonana na Nikki, nimefurahi sana. Nikki nilikuwa nikimuona tu kwenye TV, nilikuwa nahisi labda ni mtu fulani hivi ambaye yani siwezi kuzungumza naye kabisa live, lakini nimezungumza na Nikki. Nikki ni unajua Nikki ni mtu ni rapa, yani rapa mkubwa sana hapa Bongo. Nimejifunza vingi sana kutoka kwa Nikki. Amenifanya yani sasa hivi niko tofauti na nilivyokuwa mwanzo. Unajua Nikki nilikuwa namwangalia tu kwenye TV naona kama vile ni mtu ambaye siwezi nikaongea naye live hivi. Nimemuuliza maswali nikamwambia anafanya, maanake aliniambia anafanya muziki huku anasoma. Umeona bana? Nikamwambia anafanyaje fanyaje muziki huku anasoma, alafu hapo hapo muziki anakuwaje, inakuwaje kwaje, anatengaje ule muda wake yani wa kufanya muziki na masomo pale pale. Nikamwambia haimwezi ikamwathiri sehemu moja hivi. Akanijibu akaniambia kama una kipaji cha kitu fulani, kwa mfano kama mimi hapa ni fundi umeme wa magari, umeona? Akaniambia kama una kipaji huwezi ukashindwa kufanya kitu ambacho yani unakifanya, huwezi ukashindwa kwa sababu kipaji tayari unacho. Ina maana ni kwamba mimi kwa hisia zangu nilikuwa najua labda muziki labda ni kitu kigumu hivi.
Ni kitu kigumu sana. Kumbe ni kipaji ambacho yani unaweza kufanya kwa muda wa dakika chache tu, kwa umeshatengeneza kama ni nyimbo umeshatengeneza. Pia nashukuru kukutana na msanii mkubwa kama Nikki. Alinipa na fursa pia ya kutangaza na biashara yangu pia. Nikitangaza gereji yangu inaitwa Kuvu, ambayo mimi mwenyewe niko pale, mimi ndio fundi mkuu wa umeme pale. Kwa hiyo nimefurahi sana, yani kifupi tu nimefurahi sana kuwa na Nikki. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwa Nikki, nimegundua Nikki ni mtu ambaye yani ana akili sana, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye hana tuseme hana ile ni kwamba yani huwezi kujua kama ni star. Yani unaweza yani ukamuona ni mtu wa kawaida sana, yani ukaongea naye kama mshikaji tu, yani kitaa nini. Kama unahitaji kushiriki hii show ya Kuishi Kistaa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Hii ni issue ambayo yani ni utakula bata, yani utakula bata. In short ni utakula bata, yani nimekula bata vya kutosha. Umeona bana? Kwa hiyo kama unahitaji hii hapa, usikate tamaa. Kama unataka kuishi kistaa kama mimi hapa, kwanza natakiwa uwe mtumiaji wa Vodacom. Unachotakiwa utumie simu yako ya kiganjani, uandike neno star kwenda namba 15670. Utakuwa umekula bata kama mimi. Yaani ile mbaya. Ishi Kistaa.
Bana, Seif ametisha, ametimiza ndoto yake ya kukutana na star wake, namzungumzia Nikki wa Pili. Mbali tu ya kutimiza ndoto yake, lakini ameongeza zaidi kwa sababu amepata ushauri wa kibiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua hata pengine nawe ongeza kupata zaidi ya hicho. Unachotakiwa kufanya rahisi sana. Utatuma neno star kwenda namba 15670. Rahisi kama hivyo, pengine wewe unaweza kuwa ndo mshindi wetu wa kipindi kinachokuja. Sasa basi, tupate pia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Twitter, Facebook pamoja na Instagram ni @ishikistar, au kupitia tovuti yetu ya www.ishikistar.com. Mpaka wiki inayokuja, Ishi Kistaa.